Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shemeji yangu Mzee Ramadhani Madabida na mashekhe wote, na hasa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Shekhe Walid Ibn Alhadi Umar na mashekhe wa kata, lakini mwenyekiti wa msikiti huu Masjid Nur. Kusema kweli, kwa uweledi ulioonyeshwa na wenyeji wa shughuli hii katika kutukirimu na hata waliompanga mkaribishaji aliyetoa kalima neno la kutukaribisha Mzee Madabida, shemeji yangu, najua ibara hizi umezipata kwa dada yangu, si wewe mwenyewe, si kawaida. Zinanifanya mpaka na mimi nikose ibara nzuri za kuwashukuru kufikia kile kiwango ambacho nyote mmetukirimu, kwa sababu hata wale wageni walioalikwa wote kwa kuhudhuria kwao ni karamu kwetu, na waliochangia katika kusoma soma kila kisomo kilichotakiwa kusomwa hapa, huo ni ukarimu pia umefanywa. Mapacha ambao ni pea mbili leo zilikuwepo, moja Wanyagatwa na pili Wadigo. Mungu akuingizeni peponi kwa urahisi mno, msihisabiwe hisabu yoyote ile, si kubwa wala ndogo. Kama kuna vijidhambi mmevifanya, fidia yenu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mradi nyinyi muingie peponi mkiwa wapya weupe. Lakini si hilo tu, kwamba kina mama ambao ndio walezi wetu na walezi wa watoto wetu wameijaza na kuipamba hadhara hii mpaka imepambika, na kwa utulivu waliouonyesha, kusema kweli wameufanya mkusanyiko huu kweli ni mkusanyiko wa hadhara ya kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi katika kushukuru kwangu ningependa nifatanishe na kutoa wito kwamba haya mambo yasitofautishwe. Sheikh Walidi, kuna baadhi ya wenzetu wanatofautisha baina ya mkusanyiko huu na mihadhara hii iliyofanywa hapa na mihadhara waifanyayo wao katika kupigia debe mahujaji. Ile kupigia debe watu wende hija ile imefanyika na masahaba gani? Kuna kupiga debe, kuna watu wanafanya mihadhara misikitini, wanatembea mikoa yote kutafuta mahujaji, wanapiga debe kweli kweli, na maneno mengine wanayosema hata si kweli, kwa sababu wanawaambia baadhi ya hao wanaowapigia debe waingie kwamba watawaweka karibu mno na haram, kiasi cha kwamba akitoka hotelini mwake unyayo wa pili yuko haram. Na wengine wanawaambia watawaweka katika hoteli ile ya Mnara wa Saa. Hoteli ile unavyojua ile ya kukanyaga mwenzangu mimi kwa dola 6,000 ile. Mimi nimeingia bure, lakini nimeingia kwa sababu, na ukiikosa sababu hiyo lazima uwe na dola nyingi sana. Nimeingia mle, nimekunywa chai, nifanyaje mle na nini, sikulala tu. Lakini Kama ukikosa sababu hizo kwa fedha, dola nyingi kweli kweli, sio 6,000. Dola 6,000 lazima mtu ukamweke mbali tu, lakini watu wanaongopa huko. Sasa vitu viwili hivi vimehalalishwa. Mashindano ya Qur'ani ni sunna, kupiga debe hija sunna, lakini watu wakikusanyika kwa ajili ya kuwakumbusha watoto wao kisa cha Mi'raji bid'a. Lakini mimi nimefanya uchunguzi, nimeona kwamba kisa cha Mi'raji hakina hela. Ramadhani haipigiwi debe sana kwa sababu haina hela sana sana, utadaiwa wewe nguo za watoto na mkono wa Idi. Unaona, haipigiwi debe sana Ramadhani kwa sababu ilifaa sana kama inavyopigiwa Ramadhani, inavyopigiwa debe hija na Ramadhani hivyo hivyo, kwa sababu zote ni nguzo za Kiislamu, zote ni nguzo za Kiislamu. Sasa ikiwa debe lake zote ile debe kali, lakini debe inayopigwa kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani debe kali kweli kweli. Unaona hivyo? Ile imefikia hata katika nguzo ya Kiislamu ile. Wembwera. Nguzo ya miongoni mwa nguzo za Kiislamu kushindana kusoma Qur'ani. Yalikuwepo mashindano yale Qur'ani wakati wa Mtume yale, wakati wa masahaba yalikuwepo, tabiina yalikuwepo, katika aima al-arba'a yalikuwepo. Si tumezusha na sisi juzi juzi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, na hii tuifanye ma laysa minhu vile vile. Sasa kusema kweli, mimi nachotaka tusitofautishe al-Isra wal Mi'raj, al-Maulid an-Nabawi sharif, Ramadhan, Hija, vyote viwe tuvipigie debe kwa mpigo sawa sawa vyote, kwa sababu vyote ni Uislamu. Hapa tulipokaa hapa hatukutukana, tumesifu tu, na waliosimama hawakututukana, wametusifu tu. Tena wamenisifia hata sisi tusofaa kusifiwa. Unaona, yani mtu mzee mpaka unajiona kijana hapa kwa sababu ya sifa zao wanazotoa hapa. Unaona? Sasa naona tusitofautishe, lakini wenzetu wanatutofautishia. Lakini ukichunguza sababu kubwa ni kwamba huku kuna mpango wa hela. Unaona, ukipigia debe ya mambo mengine hayana posho. Kwa hiyo kusema kweli ni washukuru, lakini mimi siwezi kutawalia kuwashukuru. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hasa ndiyo asimame kuwashukuru nyote, na namna gani atawashukuru yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.